Doris Mollel Foundation leo wamezindua maadhimisho ya siku ya mtoto njiti duniani ambayo kwa kawaida huadhimishwa tarehe 17 Novemba kila mwaka, lakini kwao maadhimisho haya yatafikia kilele tarehe 20 Novemba mwaka huu na yatafanyika katika viwanja vya Robanda vilivyopo katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Katika siku hiyo, Doris Mollel Foundation wamejipanga na shughuli mbalimbali za kijamii ambazo zitaambatana kukabidhi misaada mbalimbali kutoka kwa wadau wa maendeleo hapa nchini. Na katika maadhimisho hayo, Doris itakabidhi vifaa tiba ambavyo vitakwenda katika hospitali za wilaya za Serengeti, Ukerewe, Kwimba na Magu, pamoja na ufungaji wa mitambo ya hewa ya oxygen kwa watoto wachanga katika hospitali za Siha, Karatu, Monduli na Dabadi. Pia itakabidhi mitungi 200 ya gesi kwa ajili ya kina mama wajawazito katika wilaya ya Serengeti na itaungana na wadau wa maendeleo katika kupanda hot air balloon na kutalii hifadhi ya Serengeti kwa ajili ya kukuza utalii na kuhamasisha kujitolea na kupandisha ujumbe wa watoto njiti katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi Tizirei.
Kilichotuleta leo ni kuzungumzia juu ya maadhimisho ya siku ya mtoto njiti duniani ambayo tunategemea kitaifa kufanyikia katika wilaya ya Serengeti tarehe 20 mwezi Novemba, ambayo siku hiyo pia ni siku ya watoto duniani. Tumeamua kufanya maadhimisho haya katika wilaya ya Serengeti Mbugani kwa sababu moja kubwa. Kwanza, tumeona kuna umuhimu mkubwa sana wa kujumuisha utalii na kujitolea, na tunawashukuru sana wadau wetu wote ambao wamechangia kufanikisha siku hii. Tarehe 20 wageni wetu waalikwa wote watapanda balloon kwa ajili ya kuhamasisha na kuelimisha juu ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, na tutaweka ujumbe wetu hapo wa siku ya mtoto njiti ambao kwa mwaka huu tunaadhimisha tukihamasisha juu ya umuhimu wa mama kumlea mtoto wake kupitia huduma ya ngozi kwa ngozi. Serikali, jamii na kila mtu anayehusika kumhakikisha mama anaishi salama anamwekea mazingira bora ya kufanya hiyo huduma kwa muda unaostahiki. Na ndio maana hata juzi bungeni mlisikia namna ambavyo wabunge walichangamsha bunge kidogo na wakazungumzia juu ya kuchelewa kwa mabadiliko ya sheria ya likizo ya uzazi ili kuweza kuwasaidia wazazi wanaopata changamoto hii ya watoto njiti. Nikizungumzia siku hii kipekee, tunashirikiana kwa mara ya kwanza na Wizara ya Maliasili na Utalii na wizara yetu mama ya afya pamoja na TAMISEMI ambao watakuwepo kuwakilisha wizara zao mtambuka. Lakini kipekee nawashukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii, kwani kwa mara ya kwanza sasa maadhimisho haya yatafanyika mbugani, na tumeona kazi kubwa ambayo imeendelea kufanyika na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhamasisha utalii na namna ambavyo sisi Watanzania tunabidi kurudisha na kuzidi kupenda vya kwetu. Na kwenye upande huo sisi kama taasisi, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na TANAPA wanatupa ruhusa ya kuingia mbugani na kuiadhimisha siku hii. Kwa hiyo wadau wote wetu ambao mnawaona hapo watakuwa na jukumu kubwa la kupandisha ujumbe huo wa siku ya mtoto njiti duniani na kuipeleka ujumbe huu duniani na kuhamasisha juu ya umuhimu wa kuwajali hawa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Tunashukuru sana serikali kwa sababu tunajua imetenga zaidi ya bilioni 23.36 kwa ajili ya vyumba 100 vya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati pamoja na kutoa elimu kwa watoa huduma kwenye vitengo hivi muhimu. Lakini kipekee kabisa naomba niushukuru ubalozi wa Uturuki kwa mchango wao mkubwa sana wa vitanda 40 vya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati ambavyo vitakwenda kwenye hospitali tatu, kwa maana ya kwamba hospitali ya wilaya Serengeti itanufaika na mchango huu, hospitali ya wilaya ya Kwimba, hospitali ya wilaya ya Magu. Lakini hivyo hivyo pia tunaomba tuwashukuru sana Free O2. Hawa kazi yao kubwa ni kufunga mitambo ya hewa ya oxygen, ambayo mitambo hii umeme unapokatika inaweza ikabakiza oxygen ndani ya masaa 24. Kwa hiyo hata umeme ukikatika, hizi oxygen zina manufaa sana kwetu. Kwa hiyo hawa wanakwenda kufunga mitambo hii yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 katika hospitali 4, na hospitali hizi ni hospitali ya Siha wilaya ya Monduli, hospitali ya wilaya Karatu na Dalbadi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa huo mchango ambao wamefanya.
First of all, let me start with thanking. Of course, the big thank goes to my friend Doris Mollel and Doris Mollel Foundation with the whole team, because I know how much she is passionate about the premature babies and especially premature babies. I should thank to the Doris for doing this real inauguration program in Safari in Serengeti, because I've been there also. Tanzania's motto, which is Unforgettable Tanzania, And especially in Serengeti, I think it is one of the really best place in Tanzania to see, to promote, and to share with others. And when you look at the Tanzania, Tanzania is a big country, it's a really huge country, close to the 1 million square kilometer area with more than 60 million population. And we had a census last month, officially close to the 62 million population. It's a really big country. And to promote Tanzania, to attract for more tourists, for more investment, I think making these programs in different places of Tanzania is important, not only in Dar es Salaam. Doing it in other places is also important.
Doris Foundation imetugusa sana kama kampuni, hasa pale walipokuja kwetu kutuambia kwamba wanataka kusaidia mama wajawazito. Tunajua kwamba ukimsaidia mama kwa kumwepusha kwenda kutafuta kuni, mikaa, ni kwamba unamsaidia kukaa muda mrefu na mtoto wake na kumpa malezi mazuri zaidi.